Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana mambo yalikuwa ni bulbul kwenye familia mpya ya Rayvanny.
Okay.
Hii manake kwa Kajala, manake sasa hivi ni familia ya Rayvanny ati?
Ya Kajala na ya sasa hivi Sasa hivi maana wameshaongeza, wamepanua ukoo.
Kajala na mtoto wake.
Kwa Rayvanny pia
Kwa manake hata kama Paula na Rayvanny wakiachana, heshima ya Kajala na Rayvanny inabaki pale pale.
Bado iko pale pale. Hawezi kanani, yani atakuwa kama mama, anamheshimu kama mama kwa sababu ameshakuwa mtoto wake.
Na mtoto wake.
Atakuwa anamheshimu kama Kajala na wadogo zake au dada zake, atakuwa Rayvanny pia anawaheshimu, anawasalimia. Kwa ndio hivyo, sasa hivi ni heshima kubwa kiukweli, na mambo ni mazuri pande zote mbili, ukoo umeongezeka. Ndio maana naomba kwamba Tanzania wote ni ndugu, kwa sababu sasa Rayvanny yuko huko kwa kina Kajala, kwa kina Kajala ndugu zake wote walikuwa wajivunia sisi, tuna ndugu yetu ameolewa na Rayvanny. Kutoka kanduka kale kanduka mbali kabisa ataka kujijini kule. Unafahamu yule dada yetu ambaye anaishi Dar es Salaam. Na mtoto wake yule ndo kaolewa na Rayvanny, kako shuleni kanaambia wenzake. Kwa hiyo kanakuwa kako proud kwamba sisi tumeshaingiza msanii kwenye ukoo wetu.
Kama mimi Rayvanny ni shemeji yangu yule.
Shemeji yangu, si hivi na hivi ya maisha yanaenda kama kawaida.
Alafu wale waga wanavimbaga wale.
Ambao wana mashemeji
Ambao tu una uhusiano kidogo na mtu aliyetoboa.
yeah. Wanakosa shemeji yetu yule sisi, yani nilienda kule nataka likizo niende nikamuone shemeji yangu Dar es Salaam.
Sasa Kajala hapa bwana, jana Rayvanny alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So yeye akaona isipite siku bila kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Okay.
Japokuwa tujui sasa party ni lini, lakini sasa hivi tunaanza kuona kwanza haya ma wishes, au sio?
Yeah, kabisa.
Kajala bwana alimposti Rayvanny na alafu anakuja na kusema kwamba happy birthday son.
Okay.
Alafu akamtagi pale Rayvanny, akamalizia kwa kusema live long.
Ishi sana.
Ishi sana.
Ishi maisha marefu kijana wangu.
Ishi sana. Ule chumvi nyingi sana.
Kwa kijana wake sasa hivi ameshabariki mama. Kwa maana yake
Lakini hapo watu wanasema eti hawa wanasema hata son in law.
son in law. Hivyo hivyo tu, unajua sasa hivi akianza kuandika son in law maana yake ana speed up, yani analazimisha vitu viwe haraka haraka.
Mtoto wangu, kijana wangu. Hata ndoa haijafungwa.
Yani ndio nani mkwe wangu wewe. Kwa anaoandika hivi angalau kidogo anasema kwamba mtoto wake, kwa sababu anaweza kusema namuita mtoto ni wa mtoto wangu.
Ni rafiki wa mtoto wangu.
Namuita hivyo. Kwa hiyo siku ikifikia point wakaoana ndio wana yeah.
Ndio son in law.
Unajua sometime hawa wachelewaji atakuja kukana kwa sababu asivyo akiandika kwamba akiandika son in law atakuwa afu kaja kaachana. Sio kama sasa kuita mkwe, lakini asivyo anavyoandika son unaweza kusema kwamba hawakuwa na mahusiano yoyote. Ulionaga wapi?
Walikuwa ni marafiki.
Walikuwa ni marafiki. Kwa ushawahi kuonaga hata son.
Ndio maana mimi nilikuwa nasema sani, nilikuwa nasema sani.
Ulionaga wapi nimemuita hata Rayvanny nimemuita mkwe mimi? Hapana. Angalia posti zote ambazo nimeposti Rayvanny nishamuita mkwe. Walikuwa ni marafiki na walikuwa tunasema tu nyie watu mnapenda kujiongeza. Wanatushinda kesi. Kwa hiyo sisi tunakuwa naamini ni wapenzi, kumbe wenyewe wana siri yao. Mwisho wa siku akija kuachana itabaki kwamba walikuwa ni marafiki.
Mambo ni moto.
Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba mara pap mkwe, mara pap, kumbe Rayvanny kashatoka na mkwe. Aibu naiona mimi jamani.
Itakuwa pazito sana. Lakini Rayvanny inavyoonekana anaogopa sana hiki kitu kutokea, kwa sababu alimwambia Rayvanny, alimwambia Harmonize kwamba wewe ni mwanaume, sijawahi kuona mwanaume wa ajabu duniani ambaye anaweza kutembea mambo, kutaka kutembea na mama pamoja na mtoto wake. Sijawahi kuona kabisa. Kwa hiyo yeye kama ashawahi kuandika hivyo,
Baba kijana anamtukana baba mkwe.
Kijana alikuwa anamtukana baba mkwe. Sijawahi kuona mwanaume mpumbavu kama wewe, huyo ni baba, huyo ni baba yako huyo. Inabidi muheshimu la vijana kwa ameenda mbali. Hii unajua issue mimi kwa no.
Ile dunia wala. Hivi unaonaje hiyo scenario hiyo?
Mimi nilikuwa naombea mimi wasiachane. Yaani Kajala abaki na Harmonize, halafu huyu hapa na Paula, yani hiyo tu fresh.
Rayvanny
Yaani Harmonize naye bless yale mahusiano, asingekuwa na ile siku kwamba namtaka yule mtoto, alafu tuone hii movie ingeenda kuishia wapi.
Harmonize ningekuwa ninakomaa kila siku mtoto wangu Rayvanny.
Mtoto wangu Rayvanny kwa mfano, jana nikamwambia hebu imba nyimbo nzuri. Hatari sana. Kwa hiyo issue bana ni hatari. Mimi sema tu ndio hivyo, mipango ya Mungu ni huenda
Rayvanny alipata wapi ujasiri wa kumtukana baba mkwe?
kwamba sijai kuona mtu mpumbavu anamtaka mama na mtoto, unamtukana baba mkwe wako, eh?
Huwezi jua kwa sababu jeshi hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba akili yako imejaa makamasi. Aliyesema kwamba mara papo mkwe, mara papo kumbe wameshakatokaga kimapenzi. Anasema aibu naiona mimi. Huyu anasema kwamba mara papo baba wa kambo wa Paula. Ana maana gani?
Baba kama Paula nani? Harmonize au Rayvanny?
Sasa kwamba happy birthday mkwe wetu, ila bongo bwana, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba bongo nyoso kweli kweli. Kwa sababu kwamba nguvu ya kumuita mkwe jina lake unatoa wapi? Kwamba nguvu ya kumuita mkwe jina lake unaitoa wapi?
Okay, Rayvanny.
Aga ni marufuku, ni wachache sana.
Lakini ye kamtagi pale tu yani, unajua
Yani hata kumtagi unamuita jina la kumuita, una nguvu ya kumuita jina lake.
kwamba wewe Rayvanny wewe.
Hamnaga wahitaji wa mama mkwe alaga wanataka baba.
Baba. Baba, samani. Hivi kale, yani afu kwa heshima. Lakini Rayvanny.
Sio kapteni njoo, hapana.
Rayvanny, happy birthday, live long Rayvanny. Mama mko anamuita hivyo? Kwa wazee wa zamani hapo napigwa faini mbuzi au viboko vya kutosha.
Mama mkwe una adabu kwa
Huna adabu kwa sababu kwa nini umuite jina? Unamzoea, una lengo gani labda? Kwa nini umeweza kumuita kwa majina lake? Una lengo gani na huyo mtoto labda kiume? Unaweza kugeuziwa kesi unamtaka tena. Unajua dunia ya wazee wa zamani kwa ni hatari sana. Lakini kwa sababu tu ni hivyo, yeye anafanya vile ili aweze kuona kwamba na mimi nimemuishi.
Lakini wewe tokea umetembea hamna mkwe ambaye anamuitaga mama mkwe ambaye anamuitaga
Anamuita kwa jina? Hapana. Yaani ni baba, anakuheshimu. Baba, akuita kapteni. I say, labda mzazi, mama mzazi naye anakuita kwa jina. Lakini labda naye anamuita kwa jina kwa sababu hataki kujionyesha.
Hata mzee tu baba mkwe ni mara chache sana kumuita kwa jina.
Akuite si na nani?
Kijana, hebu kijana wangu njoo.
Kijana wangu njoo. Aweza kuita kwamba fulani njoo. Inakuwa ni wachache sana. Ndio maana nakwambia sisi huyu mwanamke anakuwa na mbinu ambazo hata kesho ikitokea mtoto wake kaachana na Rayvanny anasema anajua pa kuanzia ni wapi.
Ana cha kujitetea.
Sasa kweli mimi kweli angekuwa
Awe mtu ambaye anatembea na mtoto wangu alafu nimuite jina.
alafu nimuite kwa jina lake, itakuwa nimemvunjia heshima. Watu wanaona ila kweli, eti ila kweli. Kumbe sisi tunasema kwamba hizo ni mbinu tunazifahamu, tumeshajua. Lakini ndio hivyo, hongera bana, mkwe wako huyo, inabidi ndio kumuita tu kwa heshima zake.
Sasa kwamba wewe mama mkwe atakuheshimu vipi na uko anampatanisha haya na mamimba. Anasema wewe mama mkwe atakuheshimu vipi na uko unampatanisha haya na mamimba kabla ya harusi. Anajiona vile amemzaa enzi hizo, alafu tena na yeye ndiyo njaa inamtuma. Anasema binatia huzuni sana. Anasema kama kweli ana hiyo mimba. Huyo utakuwa Mrundi huyo.
Huyo atakuwa hata labda hata Mjerumani anajifundisha Kiswahili.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.